Jamani, ndugu zangu, kama mambo maana kuna ujumbe ambao mliupata awali kuwa tuna mawasiliano na producer mkubwa kabisa wa duniani ambaye amefanya mpaka na kina Lil Wayne, yani wasanii wakubwa, yani ni producer wa dunia. Mungu sio Asumani, mashabiki zangu, mimi napenda kwa surprise kwa juhudi zangu unazozionyesha, ila wengi hawakuamini hawakutarajia ambacho kinachotokea kwa sasa, kukubalika Marekani. Naona Dogo Rema upcoming msanii mchanga kabisa kwenye game, ila ni moto fire. Jamani, nataka kuwaonesha hii hapa, toka mwanzo tuna chat naye mwamba huyu hapa mwenyewe. Huyu hapa. Tumechati naye kufikia hapo hapo unavyoona, katutumia tena ujumbe huo hapa. Anataka nini? Kazi zangu, nimtumie kazi zangu. Nimemtumia see you, nikamtumia weekend. Naona akawa amesikiliza mziki mzuri, akajibu hii hapa mwenyewe, hii hapa amejibu yeah bro. Naona that sound nice, ana amependa mziki mzuri, amependa sound. Naona akaniuliza where from, nikamwambia from Tanzania, akasema I love you Tanzania. Ndio nikamjibu hapo brother we love you too. Naona kama hii hapa na mimi unaiona hii hapa maongezi yetu hii hapa, hii hapa kabisa, hii hapa, hii hapa, hiyo hiyo mpaka mwanzo mpaka sasa hivi tulipofikia. Hii hapa mwamba huyu hapo, unaingia kwenye akaunti yake hii hapo, anapiga zake nini, ni mtaalamu wa piano sana huyo. Pap, huyu hapo mwamba huyu hapa aliyemkubali Dogo Rema, msanii wa dunia ambaye amechukua Grammy 8. Huyu hapa amemkubali Dogo Rema. Kwa hiyo mimi ninachoomba mashabiki zangu mniombee tu na mimi nipige hatua, kama nitahitajika atanikubali tukafanya jambo, na mimi nitaenda duniani, Grammy nitaileta. So I love you Tanzania. I love you so much mashabiki zangu, nakubali sana. Salute.